Nyosha kabisa mkono, nyosha mkono wako juu, funika macho yako usiniangalie. Kuna watoto wako safarini, hatujui wanafanyaga nini, hatujui. Amepangisha chumba, kumbe kile chumba ni danguro, hatujui. Na amejaza mabinti pale. Matendo yanayotendeka kwenye hicho chumba kinachoitwa cha kwake, hata majirani wanatamani ahame pale. Nikiongea namna hiyo unanisikia, nikiongea namna hiyo unapata cha kuombea. Anakaa mjini, anasoma chuo, anakaa chuo. Laiti ungeona vinavyotendeka pale, kuna vitu utashangaa kuona hivyo vitu. Mlilie Yesu anasikia. Mwambie Bwana. Wengine wanakaa hostel, lakini Ijumaa ikifika mpaka Jumapili jioni ndo anarudi nyumbani. Hatujui anaendaga kufanya nini, hatujui. Hakai hosteli, ikifika Ijumaa hakai, hakai pale. Hatujui anapelekwa na nani huko, hatujui. Nimekwambia nyosha mikono yako juu, niombee basi watoto wangu kama wakwako hawana shida. Ombea basi watoto wa mchungaji asipate hiyo shida. Maana kama kwako hamna shida ubarikiwe, lakini kama hivi vitu vinavyoongelewa vinakuumiza, utapata cha kusema, utapata, utapata, utapata. Unafikiri mtoto anasoma, yuko chuo, hiyo mimba ametoa wapi? Mtoto anasoma yuko sekondari, wewe unafikiri hiyo mimba imetoka wapi? Mtoto wa sekondari unakaa naye mchana na usiku, lakini ameleta mimba, ameleta uzao, ni mjamzito. Ila unakaa peke yake, unafikiri ukoje? Tia, tia, tia. Kumbuka watoto ndugu yako pia wabebe kidogo. Tia. Kuna wengine wanafanya kazi kasino, lakini wasemi. Wanafanya kazi ya kujiuza, wanauzwa, wanauzwa, wanauzwaga huko, wanauzwa na wanajirusha. Saa ingine kwenye mitandao yetu tunaonaga, tunalia nao, waombee, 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 waombee sana, waombee, walilie. Usione wanafanya mambo yajayo yatakuumiza. Usione wanakutumia hela, hiyo hela wanaitumikia kweli kweli. Yaani kazi wanazofanya ni nyingi, na hizo kingeenda hata ukiamua wasaidie hutaweza, hutaweza, hutaweza. Ni watoto wetu, ni mabinti zetu, ni wajukuu zetu, ni sehemu yetu. Jesus. Kuna kitu kinaniambia mchungaji, hujaigusa hapo. Kuna sauti inaniambia hawajawahi gusa hiyo. Wewe umewaambia kitu pale. Kuna wazazi wanatumia fedha, hawamuulizi Mungu chanzo cha hiyo fedha. Ongea leo, ongea na Bwana leo, ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Yesu. Ukimuuliza mtoto anakuambia ni ile la mkopo mama, ni ile la mkopo tuliopewa, hela mkopo, hela mkopo, hela mkopo.
Yes. Kuna mama analia. Kuna mama analia kidogo. Kuna mtu analia. Analia. Tia. Yes. Kazania hapa. Analia vizuri kwa kweli. Analia mpaka anasikia raha. Tia. Come on, come on, come on. Jesus. Yes. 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 Bwana mnyanyue kwa mtoto aliko.
Wako. Baba, tunakurudishia mtoto wako. Inauma, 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 inauma. Yesu tusaidie. Inauma, inauma. Yesu tusaidie. Inauma, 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 inauma. Na saa ingine kuna wazazi wanakania watoto wao, lakini majibu unajua kuwapatia wakati anamaliza form 4, ndio utajua mtoto wako alikuwa anasoma au asomi. Ndio utajua, ndio utajua sasa, ndio utajua. Kila mtu amnyanyue mtoto wake kwa imani, mshike kwa imani, mkamate kwa imani, nyanyue juu kwa imani, nyosha mkono wake juu, nyanyue juu, nyanyue juu. Haya, mwambie lazima ubadilike, msemeshe anasikia. Mwambie lazima ubadilike, msemeshe anasikia. Mwambie fulani lazima ubadilike, Abigaili lazima ubadilike, Grace lazima ubadilike, Ezekiel lazima ubadilike. Anasikia, anasikia kabisa, anasikia kwenye ulimwengu wa roho kuna pointi inamwendea. Mwambie Bwana, mwambie, mwambie lazima uwe na nyama ya kawaida, uwe na roho ya kufundisha na watu wengine pia. Mwambie asikie, simbembeleze. Ndio maana anaitwa mtoto mayai, amekuwa kama alivyo sasa, na chuo amemaliza kila kitu, lakini yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Mara si nenda kwa mjomba kakae huko, nenda si kwa mama mdogo kakae huko, nenda si wapi kakae. Jawabu sio kwenda huko. Tumfanye asome, amshike elimu, imsaidie. Ndio faida ya kusoma, ndio faida ya kusoma, ndio faida ya kusoma. Na kuna anayekaribia kumaliza form 4, hakuna kinachonasa, yuko vile vile. Kuna mwingine huko ni shule ya msingi, hakuna kinachonasa. Huyu binti ni mzito, hakamati kitu, hakamati kitu. Kamateni vichwa vyenu, kamata vichwa vyenu, shikeni vichwa, shikeni vichwa, shikeni vichwa. Mungu, tunafungua kichwa cha mtoto, tunafungua hicho kichwa cha mtoto, tunafungua macho ya ufahamu. Hata kula ada, hata poteza ada, hata ishia kurudi nyumbani, hata ishia kuja kukaa tu. Hapana, hapana, tunakataa, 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 tunakataa hiyo roho, tunakataa. Kuna sauti inasema waambie wapande mbegu kwa ajili ya watoto. Naomba mbegu ya watoto tu, mbegu ya mtoto tu, mbegu ya watoto tu. Naomba uiweke madhabahuni, sio chombo, iweke miguuni pa Bwana, ikae huko, ipeleke huko. Mbegu ya watoto tu, ya watoto tu, ya wabinti na vijana tu. Hiyo mbegu iweke kwa madhabahuni, tupeni kwa madhabahuni, ilete kwa madhabahuni, iweke madhabahuni kabisa, ipande kwenye madhabahu, ipande kwenye madhabahu. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ipandishe pale, ipandikize pale, ipandikize kwenye miguu ya Bwana, ipandikize, ipandikize. Ni agizo kutoka kwa Bwana, ni agizo. Hiyo ni sadaka ya mbegu ambayo sio ombi, hiyo ni mbegu ya lazima kwa Bwana. Lazima tupande ili tuvune kile tunachopanda. Ni watoto warudishiwe heshima zao, watoto wanaishi. Na ujifunze kumtolea Bwana, usiwe kwa hasira, haumpi minja, hata ukitaka kaa watoto haumtishi yoyote kwenye hilo eneo, watoto tubaki nao mwenyewe. Lakini kwenye hii mbegu ni agizo tu kwa Bwana, wapande mbegu, wapande mbegu, wapande mbegu kwake, wapande mbegu kwa ajili ya uzao wao, wapande mbegu kwa ajili ya uzao wao. Kuna watu wamepandikiza mtoto wao kwa Bwana na wanaona matunda kwa kupanda kwa Bwana, maana vile vitoto vilivyofika kanisani, vilivyofika shule, vilienda kuwa viongozi wa dini, vilienda kuwa si nani, vilienda kusoma kule kuwa vinara. Mungu akusaidie na ukapopata hiyo mbegu unaotesha ifikie kule aliko, ifikie kule aliko. Wengine wanakaribia kumaliza form 4 mwaka huu, wengine wanamaliza darasa la saba mwaka huu, wengine wanafanya mtihani wa mwaka huu. Mungu, hizo mbegu ziote, hizo mbegu ziote. Usimwangalie jirani yako kama vile umepoteza, usimwangalie jirani yako kama umepoteza. Baada ya kumaliza kupanda mbegu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha juu kabisa, nyosha mkono wako juu kabisa, nyosha juu kabisa. Mungu anajua, Mungu anajua cha kufanya.
Hiyo hapa. Yuko hapa. Yesu, mwite kwa jina hapa. Mwite kwa jina hapa. Nyosha mkono wako juu, ataonekana hapa hapa. Funika macho yako. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa na manguo machafu anayovaaga hayo. Yuko hapa na hizo bagi anazofunga kwa siri, yuko hapa. Yuko hapa na roho ya ukahaba na umalaya anayofanya kwa siri, yuko hapa. Na amekaa hapa Bwana, na unaona mtoto hapa. Kuna mavazi ya siri anayo, yuko hapa. Kuna mtoto yuko hapa, mtoto mweusi. Huyo mtoto ana miaka 13 au 14. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Namtoa. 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 Yesu, napita huko walikofika watoto, wanakouliwa watoto, wanakopigiwa watoto. Kuanzia sasa, Bwana, tunapotamkia hii mbegu, kila alichokipanda mzazi akivune kama alivyopanda, asipotee hata mmoja hapa. Watoto hao wote Bwana tunawafunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani utawatumia, shetani utachukua vipawa vyao, shetani hautavuna matunda hapa. Oh, ni watumishi wa Bwana wako hapa. Ukiweza kupiga Bwana makofi, piga Bwana makofi, piga Bwana makofi, piga Bwana makofi, ongeza makofi na vigelegele, niruhusu kwa Bwana. Ongeza makofi, ongeza makofi, washangilie wasomi makofi, washangilie, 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 washangilie katika jina la Yesu. Ninaona mtoto wako akirukaruka, ninaona mtoto wako akifanikiwa ofisini pale, ninaona mtoto wako akiitwa kwenye ofisi, ninaona mtoto wako akiitwa nafasi. Shangilia mbele za Bwana, ya kwamba Bwana ametengeneza njia, amefanya njia. Hebu nipungie mikono na wewe, hebu punga, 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 kila mmoja shangilia ya kwamba Bwana ametuheshimisha, ametuheshimisha. Nisaidie kumpa jirani yako mkono, mwambie hongera kwa kupokea msomi. Mwambie, mwambie, mwambie na mwingine na mwingine na mwingine, patia mkono, patia mkono, mwambie hongera kwa kupokea msomi, hongera kwa kufanyia graduation, hongera kwa kupa nafasi yako, hongera, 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 hongera. Kuna vitu vikatokea, kuna vitu vikatokea. Haya, nyosha mikono, piga Bwana makofi na vigelegele. Ya kwamba Bwana ametuheshimisha tena. Tusimame mara moja, tusimame mara moja, tusimame, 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 tusimame. Karibu.